Iko good good yani.
Nimesikia hapo ukiwa unachangia hapo.
Ndio.
Hebu tuambie nafasi ya Simba sasa kufuzu hatua inayofuata.
Nafasi sio kwa Simba tu. Yaani kila timu ina nafasi katika ile grupu lao.
Chambua.
Sababu wa kwanza anayeongoza ana pointi 9. Hizo pointi 9 akazipatia nyumbani kwake. Wa pili ana pointi 7 ambaye kafungana na Simba. Umeona eh? Kwa ina maana Simba mechi yake ya mwisho atakayecheza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa, kama atatumia vizuri, ina maana Simba atakipata goli moja bila shida pointi 3. Na maana kwenye hizo pointi 3 akiunga na 7 zake anakuwa na 10. ASEC Mimosas akija kukutana na Berkane. Umeona kwamba Aseki ana pointi 9, Berkane na 7. Ina maana atakayeshinda yoyote mmoja wapo hapo ataweza kuungana na Simba, lakini Simba nampa asilimia kubwa katika uwanja wa Taifa.
Gendarmerie umeona kwamba naye pia ni timu ambayo inakomaa. Unaiona nafasi hiyo kirahisi?
Gendarmerie inakomaa, lakini katika mechi zake alizotoka nje, yani alizotoka away, zote kafungwa, hakubahatika kushinda.
Zote kafungwa.
Zote kafungwa.
Kwa hiyo Simba tumpe nafasi ya kusonga mbele.
Simba tumpe nafasi, lakini nafasi hiyo tumpe sio kwa maneno, aifanyie vitendo, kwa sababu tulimpa nafasi hapa kwenye klabu bingwa akiwa na hawa Galaxy, lakini kwa bahati mbaya matokeo tuliyoona pale uwanjani. Simba mechi ya kwanza kule alishinda, alipokuja hapa Taifa akafungwa.
Mzee, hebu tupe maoni yako. Mchezo wa jana umeutazama wa Simba dhidi ya ASEC. Nafasi ya Simba unaiona wapi?
Mimi nafasi ya Simba naiona katika mchezo wake wa mwisho atakaocheza hapo uwanja wa Mkapa, kwa sababu kwa michezo hii kila mtu anacheza kwake, na tumeona jinsi gani ilivyo kwamba kila timu imeshinda kwake. Bahati nzuri Simba alitoa draw ugenini, kwa hiyo unaonekana tukifika hapa sisi kwetu tutafanya vizuri, tunaweza tukasonga mbele.
Na nini ambacho kimewagharimu jana Simba akapoteza kwa magoli 3-0?
Unajua unapokwenda katika kucheza kwa uwanja mwingine au katika nchi nyingine, kuna hali ya hewa, vile vile kuna mazoea. Ingawa wale kule sio nchi yao wale, lakini wale washazoea uwanja kwamba kulikuwa kama ndo wenyeji pale. Kwa maana hiyo Simba wanakwenda kule kama wageni. Kwa hiyo yale mazingira yale ndio yamesababisha Simba kufanya nini? Kupoteza. Na hata hao walipokuja hapa vile vile walionekana kama kuna baadhi ya vitu vimefanya nini? Yaani vimewapotea uhalisia wa ile timu yao. Ina maana unapokwenda ugenini tofauti unapokuwa uko nyumbani kwako. Kwa hiyo Simba jana wamepoteza, tufanye imetokea bahati mbaya, lakini uwezekano wa Simba kusonga mbele upo.
Wewe ni mnyama.
Ndio.
Makosa ya jana yamefanyika. Simba walifanya makosa gani jana?
Hamna, ndio mchezo ulivyo. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kuliwa na kushinda.
Wanasema jana kwa sababu mlihamishwa uwanja na haujatumika uwanja Benjamin Mkapa ndio maana mmepoteza.
Si kweli.
Watani hao.
Si kweli. ASEC kiwanja vyake Ivory Coast wanatengeneza fanya matengenezo. Mwakani wanaandaa AFCON, ndio maana akatumia uwanja, wakaomba uwanja 2023 mwakani. Wakaomba watumie uwanja Benin kama uwanja wa nyumbani.
Ndio. Kwa hiyo hapo Simba dhidi ya Gendarmerie unaona vipi hapo? Tunakwenda.
Sogea Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Simba anashinda kwa pointi 10. Na kule Berkane na ASEC. ASEC Berkane hawezi kufungwa. Watauana. Akishinda Berkane, Berkane anakuwa na Simba. Sisi tuna hakika asilimia 100 Simba kupita kama 2019 18 Simba kamfunga FC Vita hapa goli 2-1. Simba kapita 5 kaja hapa 2-1. Simba kapita.
Huu ni mchezo wa point, sio magoli.
Hii ni pointi home away, kama mtu nyumbani kwake.
Kabla shida home.
Kwa Mkapa atoki mtu, nakwambia shehe. Kwa Mkapa unitafute, mimi nakuja hapa hapa.
Mimi nakutafuta. Mimi nitakuja tena hapa.
Sawa, utakuja lini? Sababu mechi ni tarehe 3 siku ya Jumapili.
Mimi nitakuja.
Kuna wiki moja mbele maandalizi. Na
Anko unasikia hapo?
Mimi nimesikia.
Wewe unasemaje?
Sawa sawa, hatuna matatizo.
Hamna wasiwasi.
Sisi hatuna matatizo.
Mmepotea kimchezo tu.
Sisi mchezo tu, bahati mbaya tumepotea.
Ndio.
Wale kwao na sisi kwetu. Hapa sisi tuliwafunga goli 3. Na wao kule wametufunga goli 3.
Ndio na wao.
Ule ni mchezo.
Kwa hiyo nyinyi mnawasubiria hapa.
Bado tupo vizuri sana.
Gendarmerie mnawasubiria hapa nyumbani.
Tunawasubiri hapa. Ila tunaambia jamaa zetu hawa. Watu wache, tuna jambo letu. Watu pale pale airport.
Pale pale airport. Waache nyinyi jambo lenu.
Kae tunasubiri jambo letu.
Labda ndio walikuwepo.
Wao si walikuwepo humu? Na wao wameenda kususa kule. So walisema sisi tunasusa, wameshindwa mchezo, wamekimbilia kususa kule. Wamekuja hapa wametuongopea, tumenyimwa penalti kule. Wakati hapa wameshindwa hata kupata penalti moja.
Na kipindi hicho wanasema hivyo nyinyi
Na mashindano haya haya walikuwepo. Lakini wameshindwa. Watu wache, sisi tuna jambo letu.
wasiingilie jambo ambalo wahusu.
Sisi watu wache. Wao wasubiri kazi yao kupokea wageni, lakini safari watu wache. Sisi tuna jambo letu.
Wamewachukua Waarabu, wamewapeleka Kigamboni, wamerudi lakini wamekufa. Watu wache kabisa.
Mna jambo lenu hapo.
Wao.
Anko, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe unasemaje jana? Jana imekuwaje jana?
Jana tumepotea kimchezo, lakini siku ya mwisho na sisi tunaweza tukafanyikiwa hapa, tunashinda, hamna tatizo. Ni jambo la mchezo, ndio maana unaona watu tuko wanyonge wanyonge kama tuna misiba hapa.
Mna discuss namna ya kufanya.
Gisi itakavyokuwa tarehe 3 ya mwezi wa 4, lakini ile ni mchezo, tumepotea. Mtu kachekechwa kidogo goli, huyu tena naye kachekechwa goli. Tusilaumu mtu hata mmoja, tusimlaumu. Juu watu wengi wanaongea Mkude kapotea, Shabalala kapotea. Ile ni matokeo ndio yanavyokuwa. Lazima ufanye kosa ndio utafungwa. Lakini tunasema hapa tarehe 4, tarehe 3 ya mwezi wa 4 tunaweza tukashinda na tunapita. Lakini wale wenzetu kule nao watauana wenyewe kwa wenyewe.
Unawaambiaje watani sasa ambao wameonekana kama walifly sana na bado leo wana hizo shamla shamla hivi?
Na ndio maana unaona bado wako wengi, unaweza kusema hapa kuna sherehe, kumbe sherehe hamna. Wameshinda juzi, hapa hawajatokea. Leo unaona kisi walivyojazana. Bana tuangalia sisi tunapoijua.
Kumbe umati wote huu, wenyewe hao.
Wengi Yanga hapo. Wewe si unaona hapo ndio tuangalia hapo, unaweza kusema hapa kuna harusi leo. Unaona hata kazini hawaendi. Kuna mwingine ni jirani yangu, tunajua, tunamjua sisi, hatuwezi tukamtaja. Hata kazini leo hajafika leo. Ni kwa namtania hapa, njoo hivyo, wewe wache tu wachezaji warudi na tena tutajipanga tu hapa.
Kazi kweli kweli. Na hayo ni maoni ya wadau wa soka. Wengine Simba, wengine Yanga, lakini Simba wenyewe wanasema kwamba sisi kwa Mkapa tuna jambo letu na jirani atuache kwa sababu hii sherehe haimuhusu.